In the book of Malachi chapter number 4,
Katika kitabu cha Malaki mlango wa 4, Biblia inasema
the Bible says, there shall come a time, because God is going to send the spirit of Elijah.
kutakuja wakati, kwa sababu Mungu atatuma roho wa Eliya,
And Elijah will come.
na Eliya atakuja, na anapokuja atahubiri
And as he comes, he will preach, bringing the heart of the father back to the sons.
akileta mioyo ya baba kuwaelekea watoto
And then from the sons, the hearts of the sons back to the fathers.
na mioyo ya watoto kuwaelekea baba.
How do we go back to our Father?
Ni vipi tunaporejea kwa baba?
This is what I want to say.
Hii ndiyo ninataka kusema.
Going back to the Father is going back to the sound doctrines
Kurejea kwa baba ni kurejea katika mafundisho yaliyo sawa ambayo tulizungumziwa kutoka mwanzo.
that were spoken to us from the beginning. This is the gospel that brought salvation.
Hii ni injili iliyoleta wokovu.
This is the doctrines that brought salvation.
Ni maneno ya mafundisho yaliyoleta wokovu.
Going back to the strong foundations of the Word of God.
Kurejelea misingi ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
That is going back to the Father.
Hiyo ni kurejea kwa Baba.
Now, if we go back to the original gospel,
Sasa tukirejea katika injili ya halisia,
Paul was teaching in the church.
Paulo alikuwa anafunza kanisani na alisema
And he says, concerning your offerings, let people prepare themselves in the course of the week
kuhusu dhabihu zenu, wacha watu wajiandae katika juma,
so that there will be no problem during the time when I come for the service.
ndipo kusiwe na shida wakati nitapokuja katika ibada.
Meaning people need to prepare themselves during the week, knowing that a Sunday is coming
Kumaanisha watu walihitaji kujiandaa juma nzima, wakijua kama Jumapili inakuja, ya kwamba siku ya maabudu inakuja.
or a day of worship is at hand, so that when they go to the service, they will not start being, they will not feel bad.
Ndiposa wanapoingia katika ibada hawataanza kuhisi vibaya.
Praise God.
Jina la Mungu lipewe sifa.
That is the gospel.
Hiyo ndiyo injili.
People have to go back to God.
Watu lazima wamrejee Mungu.
In another words, God wants us to think about Him every time.
Kwa maneno mengine, Mungu anataka tumfikirie kumuhusu yeye kila wakati.
He wants our hearts to be inclined together with Him every time.
Anataka mioyo yake ikae pamoja na yeye kila wakati.
He wants us to be knitted together with Him every time.
Anataka tukaweze kuunganishwa na yeye kila wakati.
He is the rock of ages.
Yeye ndio mwamba wa miaka yote.
He is our foundation.
Yeye ndio msingi wetu.
Hallelujah.
Haleluya.
We also saw the Bible speaking to us
Tuliona pia Biblia ikituzungumzia
that we ought to also to check on the rock, or to look back to that rock,
ya kwamba inabidi tuangalie nyuma katika mwamba
that which we were hewed from.
ambayo tuliweza kutokea pale.
The rock is the foundation.
Mwamba ni msingi.
And the Bible says that whoever built his house upon the rock,
Na Biblia inasema ya kwamba yeyote aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba,
his house will always remain firm and strong.
nyumba yake itabaki thabiti na imara.
Can we go back to the book of Isaiah chapter 51?
Turejee katika kitabu cha Isaia mlango wa 51.
The Bible says, listen to me,
Biblia inasema, nisikilize
you who follow after righteousness.
nyinyi ambao mnafuatilia haki,
Look to the rock from which you are cut from,
angalia katika mwamba ambao mulitokea
and to the quarry from which you are dug.
na mahali ambapo muliweza matimbo ambayo mulichimbuliwa.
Jesus is the rock of ages.
Yesu ndiye mwamba imara.
He is the rock upon which we were hewed from.
Yeye ndiye mwamba ambaye tuliweza kutokea ndani.
And therefore we need to look at him
Na hivyo tunahitaji kumwangalia na kuweza kurejea kwake.
and go back to him. Now, when we are looking up to him,
Na wakati tunapomwangalia
we are going back to the Father.
tunarejea kwake Baba.
Our hearts are being drawn back to the Father.
Mioyo yetu inaelekezwa ikarejee kwa Baba.
Jesus being our Father, we are looking unto him so that our character will resemble him.
Yesu akiwa baba yetu, tunamwangalia yeye, ndiposa tabia yetu ikafananishwe na yeye,
Our way of life will resemble him.
mtindo wetu wa maisha ikafananishwe na yeye.
A mango does not fall away from the tree.
Maembe haianguki mbali na miti,
Always a mango falls closer to the tree where it has been produced from.
Embe litaanguka karibu na mti, mahali ambapo imezaliwa.
The same way as believers, going to the Father means walking closer to our God,
Jinsi hivyo kama waumini, ukielekea kwa Baba inamaanisha kutembea karibu na Mungu wetu,
resembling Him in everything that we are doing.
tukifanana na yeye kwa kila kitu tunalolifanya.
Amen.
Amen.
For the Bible says
Kwa Biblia inasema
that He created us in His own image and in His own likeness.
ya kwamba alituumba kwa sura yake na mfano wake.
As the sons and the children of God, we must be grafted in Him to keep growing.
Kama wana na watoto wa Mungu lazima tuweze kuunganika na yeye, tukaweze kuwa.
Jesus said, I am the true vine, and my Father is a husbandman.
Yesu alisema, mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Ndiye mkulima. And therefore any branch that does not abide in me can never be able to bear fruits.
Na hivyo kila tawi ambaye haikai nami haiwezi kuzalisha matunda.
Hallelujah.
Haleluya.
And any branch that does not bear fruits, it shall be cut off and be thrown into the fire.
Na kila tawi ambaye haitazalisha matunda itaweza kuondolewa na kurushwa kwenye moto.
Now listen to me.
Sasa nisikilize.
When we are connected to our Father, when we are connected to Christ Jesus, we will be able to be productive Christians.
Wakati tumeunganika na Baba yetu, wakati tumeunganika kwa Kristo Yesu, tutaweza kuzalisha.
But when we are not connected to Him, we can never be productive.
Lakini wakati hatujaunganika na yeye, hatuwezi kuzalisha.
Hallelujah.
Haleluya.
In the course of the week,
Kwa juma hili
we saw the kind of fruit that we ought to be producing as a people connected to our Father.
tuliona aina ya matunda ambayo inafaa tuzalishe kama watu ambao tumeunganika na Mungu.
Praise God.
Jina la Mungu lipewe sifa.
Malachi says, chapter number 4, verses number 5 and 6, that I
Malaki anasema mlango wa 4 mstari wa 5 na 6 ya kwamba nitamtuma,
will cause the heart of the father
ya kwamba nitasababisha mioyo ya baba kuwaelekea wana wao,
to go after the son. And then I will cause the hearts of the sons to go after the father by sending an Elijah.
na nitafanya mioyo ya watoto kuwaelekea baba zao. Kwa kutuma Eliya.
And I want you to understand something here.
Ninataka ufahamu kitu mahali hapa.
God is already working.
Mungu tayari anafanya kazi.
You will not see Elijah coming from the clouds, coming to tell you you must love your God.
Hautamwona Eliya akishuka mawinguni akija akikwambia lazima umpende Mungu wako.
But Elijah has already come.
Lakini Eliya alikwisha kuja.
He is amongst us, speaking to us through the word of God.
Yuko kati yetu anatuzungumzia kupitia kwa neno la Mungu.
He is speaking to our soul.
Yeye anazungumza na nafsi zetu, anazungumza na akili zetu, anazungumza na maisha yetu, ya kwamba tukaweze kuunganika na Baba yetu.
He is speaking to our mind. He is speaking to our lives that we ought to be connected to our Father. Our hearts must be drawn from whatever it is pursuing back to the Father.
Mioyo yetu lazima ivutwe kutoka kile ambacho kinafuatilia ikarejea kwa Baba.
The Bible says in the last days, people will develop itchy ears.
Biblia inasema katika siku za mwisho watu wataweza kuwa na masikio yanawasha, watatafuta injili ya kusikia,
They will seek the kind of gospel to hear. They will not want to hear the sound doctrine.
hawatataka kusikia mafundisho mema,
They will not, they will love sin more than they love holiness.
watapenda dhambi jinsi zaidi ya kupenda utakatifu.
The spirit of Elijah was there to warn against the sin that was being committed in the land of Israel, so that their hearts is brought back to God.
Roho wa Eliya alikuwa pale kuwaonya kinyume na dhambi ambayo ilikuwa inatendwa katika nchi ya Israeli, ndiposa mioyo yao ikaweza kurejeshwa kwa Mungu.
And when the Bible says that I will send an Elijah, it means someone will be sent with a message of reconciliation, the message of restoration of a relationship that was lost.
Na Biblia inasema ya kwamba nitamtuma Eliya, inamaanisha mtu atatumwa na ujumbe wa umuhiano, ujumbe wa urejesho, ujumbe
Of a relationship that was lost.
wa mahusiano ambayo alikuwa amepotea.
God desires that the people be brought back to Him.
Mungu alitamani ya kwamba watu wakarejee kwake, wale ambaye mioyo yao ilikuwa imeondolewa kutoka kwake lazima warejee kwake.
Those whose heart that has been drawn away from Him must come back to Him. Hallelujah.
Haleluya.
We ought to stop pursuing the things of the world.
Lazima tuache kufuatilia vitu vya dunia.
We must pursue God, the righteousness of God, the holiness of God, the will of God, the sound doctrines of God.
Lazima tumfuatilie Mungu, haki ya Mungu, utakatifu wa Mungu, mapenzi ya Mungu, mafunzo mema ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Paul says,
Paulo anasema
Even though we are saved by grace,
Hata kama tumeokolewa kwa neema,
should we continue in sin
je, tuendelee katika dhambi
because we are saved by grace?
kwa sababu tumeokolewa kwa neema?
No.
Hapana.
The grace does not give you permission to continue sinning.
Neema haikupi ruhusa ya kuendelea kufanya dhambi.
The grace does not allow you to continue walking anyhowly.
Neema haikuruhusu wewe kutembea tu ovyo ovyo.
The grace gives you the ability to overcome sin
Neema inakupatia uwezo wa kushinda dhambi
and to lead a holy life.
na kuishi maisha matakatifu.
Because leading a holy life, you cannot be able to make it by your own abilities.
Kwa sababu kuishi maisha matakatifu hauwezi kuweza wewe kwa uwezo wako mwenyewe.
That is why you need the grace of God.
Hiyo ndio sababu unahitaji neema ya Mungu.
The enablement of God.
Uwezesho wa Mungu, nguvu ya Mungu ambaye itakusaidia kutembea katika utakatifu.
The power of God that will help you to walk in holiness. So grace is not permission to sin.
Kwa hivyo Kristo sio ruhusa kwa dhambi.
Grace is not permission to sin.
Neema sio ruhusa ya dhambi.
It does not permit anyone to live a sinful life.
Hairuhusu mtu yeyote kuishi maisha ya dhambi.
Even though the Bible says all of us have sinned and fallen short of the glory of God,
Hata kama Biblia inasema sisi wote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu, ni kwa neema ya Mungu
it is by the grace of God we find access into the Holy of Holies.
tunapata kufikia nafasi ya watakatifu.
And therefore, being given the permission to stand in the presence of God, that means we need now to continue examining ourselves, making sure we do not continue in the line of sin.
Tunapewa ruhusa kusimama uweponi mwa Mungu. Inamaanisha inafaa tujiangalie kuhakikisha hatuendelei katika hali ya dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
People have preached this gospel,
Watu wamehubiri injili hii,
but they have made people to go against the will of God.
lakini wamefanya watu kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
Because people are sinning day in and out.
Kwa sababu watu wanatenda dhambi kila kukicha,
But they justify their sin,
lakini wanajihesabia haki kwa dhambi zao,
saying that we are all sinners.
wakisema kwamba wote sisi ni wenye dhambi
And therefore, we are only saved by grace.
na hivyo tunaokolewa tu kwa neema.
And they continue to say,
Na wanaendelea kusema
Christ died for all our sins,
Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, ambayo tunafanya siku ya leo, ambayo tulifanya jana, ambayo tutafanya.
which we are doing today, which we did yesterday, and that which we will do. So if I live a kind of reckless life,
Kwa hivyo nikiishi maisha ya ovyo leo, hakuna dhambi, kwa sababu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi hiyo.
there is no sin, because Christ died for that sin. That is a lie.
Hiyo ni uongo.
Praise God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Whenever you are forgiven of sin,
Wakati wote umesamehewa dhambi, ni jukumu lako
it is your responsibility to make sure you don't go back to sin.
kuhakikisha urudi kutenda dhambi.
Whoever, any parents among us,
Wazazi wote ambao wako mahali hapa,
no one will want his child to continue doing the same mistake he did yesterday, doing the same, doing the same.
hakuna mzazi ambaye anataka kuona mtoto wake akirudia makosa ambaye alifanya jana.
Because anytime your child will come to you and tells you, Daddy, I'm sorry,
Kwa sababu kila wakati anapokuja kwako na kukuambia dadi, nisamehe, sikufanya kwa kusudia, na unamsamehe mtoto huyo, na anaondoka, anarudia tena, na anarejea kwako, na anakuambia baba nisamehe, na tena anaenda.
I didn't do it purposely. And then you forgive the son. And then the son goes away, repeat the same, and comes back to you. Daddy, I'm sorry. And then he goes away. What will you do?
Ni nini utafanya?
Praise God.
Jina la Mungu lipewe sifa.
The Bible says there are things we need to judge by ourselves.
Biblia inasema kuna vitu yafaa tuhukumu kwa sisi wenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Because you want a child, once you have forgiven that child of a certain kind of thing he has done, not to repeat the same.
Kwa sababu unataka mtoto, wakati umemsamehe kwa makosa ambayo amefanya, asirudie tena.
Hallelujah.
Haleluya.
And whenever we talk about repentance,
Na wakati wote tunapoongelea toba,
repentance means total turning over. Yani you have repented of that sin
ya kwamba umetubu dhambi hiyo na umefanya maamuzi usirudie tena.
and you've made a decision never to repeat it again. You've decided to give your life to Jesus.
Umeamua kupeana maisha yako kwa Yesu, na sasa ishi kwa sababu ya Yesu.
Now live for Jesus. Praise God.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Live because of Christ.
Ishi kwa sababu ya Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
So now, when we talk about Elijah, Elijah came to restore a broken relationship between a father and a son, causing a father to first release his love towards the son, and then causing the son to reciprocate the love of the father.
Sasa tunapozungumzia Eliya, Eliya alikuja kurejesha uhusiano ambao ulikuwa umevunjika baina ya baba na mwana, akisababisha baba kuweza kuachilia upendo wake kuelekea mwana, na akisababisha mwana kuweza kurejesha ule upendo.
Amen.
Amen.
Praise Jesus.
Jina la Yesu lipewe sifa.
And this is what the Bible says.
Na hii ndio Biblia inasema
And John the Baptist came in the spirit of Elijah to prepare the way for the coming of the Messiah.
ya kwamba alikuja kwa roho ya Eliya kuandaa njia kwa kuja kwa Mesaya.
Now, Messiah was coming as a bridge between humanity and God.
Kwa hivyo Mesia alikuwa anakuja kama daraja baina ya binadamu na Mungu.
God was extending his love towards humanity,
Mungu alikuwa anaongeza upendo wake kuelekea kwa binadamu,
fulfilling this scripture in Malachi chapter number 4,
akitimiza hii kwa Malaki mlango wa 4,
that the Father will, the heart of the Father will first have to go for the Son.
ya kwamba mioyo ya baba itawaendea kwanza watoto.
God showed his love first towards us.
Mungu alionyesha upendo wake kwanza kwetu,
Now, it is the work of the Son to reciprocate that love of the Father.
na ni kazi ya mwana kukumbatia na kurejesha ule upendo wa Baba.
Praise God.
Jina la Mungu lipewe sifa.
Let us not continue walking in the life, living in the life of sin.
Tusiendelee kuishi katika maisha ya dhambi.
Let us not continue walking away from the presence of God. But let us abide in his will.
Tusiendelee kuishi mbali na uwepo wa Mungu, lakini tubaki katika mapenzi yake.
Hallelujah.
Haleluya.
I know there is a question in your mind.
Ninajua kuna swali akilini mwako.
How can I keep on walking in the path of God?
Nitaendeleaje kutembea katika njia za Mungu?
How will I be able to walk in perfection?
Ni vipi nitaendelea kutembelea kwa ukamilifu?
The Bible says, you shall receive power when the Holy Spirit will have come upon you, so that you will be my witness in Jerusalem, in Judea, and in Samaria.
Biblia inasema mtapokea nguvu wakati Roho wa Bwana atakuwa amekuja juu yenu, ndiposa mkawe mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Yudea na Samaria.
The Holy Spirit gives us power and the ability to walk in holiness, to walk without blemish before the Lord.
Roho Mtakatifu anatupatia nguvu na uwezo kutembea katika utakatifu, kutembea bila lawama mbele za Bwana.
This is my desire.
Hii ndiyo tamanio langu kama waumini.
As believers, let us desire the Holy Spirit to fill our hearts.
Wacha tukatamani Roho Mtakatifu akajaze mioyo yetu.
Let us desire him.
Wacha tukaweze kumtamani yeye, kwa sababu tukiwa na yeye
Because when we have him, there are many things we will not struggle.
kuna vitu vingi hatutang'ang'ana navyo.
Hallelujah.
Haleluya.
The book of Romans chapter number 8 verse number 1.
Kitabu cha Warumi 8 mstari wa kwanza, Biblia inasema
The Bible says, therefore there is no condemnation upon them that are in Christ Jesus, who do not walk according to the flesh, but according to the Spirit.
kwa hivyo hakuna lawama kwa wale ambao wako katika Kristo Yesu, ambao hawatembei kulingana na mwili, lakini wanatembea kulingana na Roho.
When the Spirit of the Lord is leading us, the spirit of condemnation
Wakati Roho wa Bwana anatuongoza, roho wa lawama
is removed from our life, because we will not walk in sin, because we are being guided by the Spirit of God.
ameondolewa katika maisha yetu, kwa sababu hatutatembea katika dhambi, kwa sababu tunaelekezwa na Roho wa Mungu.
And the Spirit of God cannot lead us into sin.
Na Roho wa Mungu hawezi kutuelekeza katika dhambi, atatuelekeza tu katika njia za Bwana.
He will only lead us in the ways of the Lord. The Bible says, who understands the mind of God
Biblia inasema ni nani anafahamu akili za Mungu isipokuwa yeye ambaye alitoka juu?
except him who came from above? He is the Holy Spirit.
Ni yeye Roho Mtakatifu alitoka juu, alitoka pale, na anaweza
He came from above. He came from there. And he is able to lead us according to his will.
kutuelekeza kwa mujibu wa mapenzi yake.
Hallelujah.
Haleluya.
So if we allow him into our lives, then he will walk with us and he will guide us in the perfect will of God,
Kwa hivyo tukimruhusu katika maisha yetu, hivyo atatembea na sisi na atatuelekeza katika mapenzi kamilifu ya Mungu,
because he understands the mind of God.
kwa sababu anaelewa akili za Mungu.
Now, in Galatians chapter number 5, verse number 18, the Bible talks about the works of the flesh, but verse number 21 and 22
Sasa sikia katika Wagalatia mlango wa 5 kuanzia mstari wa 18, Biblia inazungumzia matendo ya mwili, lakini mstari wa 21 na 22 na 23
and 23, the Bible talks about the fruit of the Holy Spirit.
Biblia inazungumzia matunda ya Roho Mtakatifu.
When he is in us as the Holy Spirit, he bears the fruit.
Wakati yuko ndani mwetu kama Roho Mtakatifu, anazalisha matunda,
He gives us the fruit.
anatupatia matunda.
And I want to say this way.
Na ninataka kusema hivi,
As we talk about the fruit, we are not talking about many fruits, but a singular fruit that carries different character.
tunapozungumzia matunda, hatuzungumzii matunda mengi, lakini tunda moja ambayo inabeba tabia tofauti.
Hallelujah.
Haleluya.
Because the fruit itself is the Holy Spirit.
Kwa sababu tunda lenyewe ni Roho Mtakatifu.
When he is in us, he develops character.
Wakati yuko ndani mwetu, anatengeneza tabia.
Amen.
Amen.
He develops character in us.
Anatengeneza tabia ndani mwetu.
From verse number 22.
Kutoka mstari wa 22.
Now the Bible says, and the fruit of the Spirit is joy, peace, gentleness, kindness, goodness.
Sasa Biblia inasema, na roho, matunda ya Roho ni furaha, amani, ukarimu, upole, uzuri.
And the verse 23, the Bible says, and above these there is no law.
Na mstari wa 23 Biblia inasema, na juu ya vitu vyote hakuna sheria.
That means if we are led by the Spirit, he is able to bear the fruit of the character.
Hiyo inamaanisha kama tunaongozwa na Roho, anaweza kuzalisha matunda na tabia.
He can be able to bear the character in us.
Anaweza kuzalisha tabia ndani mwetu, hiyo furaha, hiyo amani, hiyo ukarimu, hiyo uzuri.
That joy, that peace, that kindness, that goodness, the things you are struggling to have, he is able to bring them into your life.
Vitu ambavyo unang'ang'ana navyo anaweza kuleta katika maisha yako, na wakati anaweka ndani mwako, anakufanya ukubalike mbele za Mungu.
And when he causes them into your life, he makes you acceptance before the presence of God. Hallelujah.
Haleluya.
And this is my prayer, that we will allow him to live within us, to control our lives, to navigate our lives.
Na hili ndilo ombi langu, ya kwamba tutamruhusu akaweze kuishi ndani mwetu, kuweza kudhibiti maisha yetu, kuweza kutembeza maisha yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
The reason why we are struggling today, some of us, we have anger issues.
Sababu ni kwa nini tunang'ang'ana leo? Wengine wetu tuna hasira, tunang'ang'ana na hasira, tunang'ang'ana na kutosamehe, tunang'ang'ana na vitu tofauti.
We are struggling with anger. We are struggling with unforgiveness. We are struggling with different things. It is because we've not allowed him to reign our hearts.
Ni kwa sababu haujamruhusu kutawala mioyo yetu.
Just allow the Holy Spirit
Mruhusu tu Roho Mtakatifu na vitu vitabadilika.
and things will change. We saw the things of the flesh, all the works of the flesh.
Tuliona vitu vya mwili ama kazi za mwili.
We saw envy, murder, hatred.
Tuliona wivu, uuaji, chuki,
What else?
nini
All manner of unrighteousness, adultery and fornications.
vitu vyote ambavyo sio vya haki
These are things that are happening in the church today.
ni vitu ambavyo vinafanyika kanisani siku ya leo.
We are called the Church of Christ, yet we are adulterers.
Tunaitwa kanisa la Kristo, lakini sisi ni wazinifu.
We are called the Church of Christ, yet we are fornicators.
Tunaitwa kanisa la Kristo, lakini tunatenda dhambi ya kuzini.
We are called the Church of Christ, yet we hate one another.
Tunaitwa kanisa la Kristo, lakini tunachukiana.
We are called the Church of Christ, yet unforgiving.
Tunaitwa kanisa la Kristo, lakini hatusamehe.
We are called the Church of Christ, yet judging one another wrongly.
Tunaitwa kanisa la Kristo, lakini tunahukumu wengine visivyofaa.
But when we allow the Spirit of God as a church,
Lakini tunapomruhusu Roho wa Bwana kama kanisa,
there are things that will never be mentioned among us,
kuna vitu havitatajwa katikati yetu,
because God will do away with them.
kwa sababu Mungu ataviondoa,
And the Church of Christ will be powerful.
na kanisa la Mungu litakuwa lenye nguvu.
We will not go to look for a juju man to come and give us powers.
Hatutaenda kuangalia watu kuja kutupa nguvu,
But we will be walking under the power of the Holy Spirit.
lakini tutakuwa tunatembea chini ya nguvu za Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Allow the Holy Spirit to take over.
Mruhusu Roho Mtakatifu achukue usukani.
Hallelujah.
Haleluya.
Allow the Holy Spirit to take over.
Mruhusu Roho Mtakatifu akaweze kuchukua usukani.
The kind of behavior you are struggling with today,
Aina ya tabia unayong'ang'ana nayo siku ya leo ni kwa sababu hujamruhusu.
it is because you've not allowed him. Just allow him.
Mruhusu tu.
When you allow him, that kind of behavior will go away because it is demonic.
Wakati unapomruhusu, ile aina ya tabia itaondoka, kwa sababu ni ya kipepo.
But the demons can never stay where the Holy Spirit stays.
Mapepo hayawezi kaa mahali Roho wa Bwana anakaa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise Jesus.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen. Are we together?
Je, tuko pamoja?
How I pray that God will give you the power of the Holy Spirit
Jinsi gani ninavyoomba ya kwamba Mungu atakupea nguvu za Roho Mtakatifu ambaye itakuwezesha kushinda
that will enable you to overcome the plans of the enemy in your life.
mipango ya adui katika maisha yako, kwa jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. There are things you will not struggle with when you allow the Holy Spirit.
Kuna vitu hutang'ang'ana navyo wakati unamruhusu Roho Mtakatifu.
Praise Jesus.
Jina la Yesu lipewe sifa.
When you allow him, you will have everything.
Wakati unamruhusu, utakuwa na kila kitu.
Amen.
Amen.
Jesus will be able to stand together with you.
Yesu ataweza kusimama pamoja na wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise Jesus.
Jina la Yesu lipewe sifa.
So according to the book of Isaiah 51,
Kwa hivyo kulingana na kitabu cha Isaia 51,
The Bible says, listen to me, you who pursue righteousness
Biblia inasema, nisikilizeni ninyi mnaofuatia haki,
and who seek the Lord.
ninyi mnaomtafuta Bwana.
Look to the rock from which you were cut,
Angalieni mwamba ule ambao mliotolewa kwa kuchongwa,
and to the quarry from which you are hewed.
na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Look upon him,
Muangalie yeye
and your behavior will be changed.
na tabia yako itabadilishwa.
Last week we said we are struggling with kind of addictions.
Wiki iliyopita tulisema tunang'ang'ana na aina ya uraibu,
But these addictions are not from God.
na uraibu huu hautoki kwa Mungu.
It is something that has come into our life
Ni kitu ambacho kimekuja katika maisha yetu
because we have forgotten where we came from.
kwa sababu tumesahau mahali tulipotoka.
We have forsaken where we came from.
Tumeacha mahali tulipotoka.
We are not keen to focus where we came from.
Hatuko makini kulenga mahali tulipotoka,
Or we do not understand the kind of behavior of the place where we came from.
ama hatufahamu aina ya matabia mahali ambapo tulitoka.
Hallelujah.
Haleluya.
If you want to know the kind of a rock you're carrying, or you need to go back.
Kama unataka kujua aina ya mwamba ambao umebeba, unahitaji kurejea.
Go back to the place where it was dug.
Rejelea mahali ambapo ilichimbuliwa,
And then you will be able to know
na utaweza kujua
the formation of that rock,
aina ya utengenezaji wa huo mwamba, kiini cha mwamba huo, jinsi gani ilivyotengezwa.
the source of that rock. How was it formed? I think when I speak this way, geologians will be able to understand what I'm saying.
Nafikiri ninapozungumza hivi wale
Because they do study of the rocks.
kwa sababu wamesomea miamba
And they know the kind of rocks. They can be able to differentiate.
na wanajua aina ya miamba, wanaweza kutambua.
Praise Jesus.
Jina la Yesu lipewe sifa.
So may the Lord help us to understand what a kind of a rock you are, so that you carry the character of that rock
Kwa hivyo acha Bwana atusaidie kufahamu ni mwamba wa aina gani uliye, ndiposa ukaweze kubeba tabia ya mwamba huo na ukaweze kutembea kwayo kwa jina la Yesu.
and walk in it in Jesus' mighty name. I pray you be empowered in Jesus' mighty name.
Ninaomba ukaweze kutiwa nguvu kwa jina kuu la Yesu.
And today, may the Lord help you.
Na siku ya leo acha Bwana akusaidie kile ambacho sio chako,
That which is not of you, that is which not of, it is not of God, which has been planted in your life by the enemy, may the Lord uproot it in the mighty name of Jesus.
kile ambacho sio cha Mungu, ambacho kimepandwa katika maisha yako kwa na adui, wacha Bwana akaingoe kwa jina kuu la Yesu Kristo.
May the Lord help you in the mighty name of Jesus.
Wacha Bwana akusaidie kwa jina la Yesu.
May the Lord be seen in your life in the mighty name of Jesus.
Wacha Bwana akaonekane maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo.
I desire the power of God to rest upon your life in the mighty name of Jesus.
Ninatamani nguvu za Mungu zikatulie juu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
Don't miss your blessing.
Usikose baraka zako.
Don't miss your blessing.
Usikose baraka zako kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Hallelujah.
Haleluya.
We started by sharing.
Tulianza kwa kushiriki.
Esau neglected his birthright.
Esau alipuuza haki yake ya kuzaliwa.
That is the only key
Hiyo tu ndio ufunguo
that was supposed to take him into his prosperity.
ambayo ilikuwa inafaa impeleke kwa usitawi wake,
But he neglected the key.
lakini alipuuza ule ufunguo.
He decided to follow something that is not worth.
Aliamua kufuata kitu kisicho cha dhamana.
He left the path
Aliacha njia
and he went in the wrong path.
na akafuata njia ambayo sio sawa.
It is my desire that God will help you to walk
Ni tamanio langu ya kwamba Mungu atakusaidia kutembea
according to what he has designed for you.
kulingana na kile ametengeneza kwa ajili yako, kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name. You are not going to miss on God,
Hautaweza kumkosa Mungu, lakini utampata wakati wowote unapomhitaji, kwa jina la Yesu Kristo.
but you're going to find him anytime you need him. In the mighty name of Jesus. How I pray, the key that needs to take you to your destiny,
Jinsi gani ninavyoomba ya kwamba ufunguo ambao unahitaji kukufikisha kwenye hatima yako hautaipoteza.
you will not lose it. Number two, go back to the Father.
Kitu cha pili, rejelea kwa Baba,
Because that is where success is hidden.
kwa sababu pale ndipo kufaulu kwako kumefichwa.
I said we cannot go far if we can't be able to look at the Father.
Tumesema hatuwezi enda mbali kama hatuwezi muangalia Baba.
And I said the Father is our foundation.
Na tumesema Baba ni msingi wetu.
Last week I said the Father is the source of security in our life.
Juma lililopita nilisema Baba ni kiini cha usalama maishani mwetu na pia kiini cha utele katika maisha yetu.
And I also said he's a source of provision in our life. He is always everything to us.
Yeye kila wakati ni kila kitu kwetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
So anytime we move away from the Father,
Kwa hivyo wakati wote tunapotoka kwa Baba,
The covering upon our life is removed.
Kifuniko juu ya maisha yetu inaondolewa.
And it is important to abide where our Father is.
Na ni muhimu kuweza kubaki mahali ambapo baba yetu yupo.
And remember, I don't want to get confused.
Nakumbuka, sitaki uchanganyikiwe.
When I talk about a father, I'm not talking about your biological father only,
Wakati nazungumzia baba, sizungumzii baba yako wa asili peke yake,
but I'm talking about your beginnings.
lakini nazungumzia mwanzo wako.
Where is your beginning?
Mwanzo wako uko wapi?
The beginning of your salvation is Jesus Christ, is your Father.
Mwanzo wa wokovu wako ni Yesu Kristo, ni baba yako.
So we must look up to him.
Lazima tumwangalie.
Now, we're about to success and prosperity in life.
Na sasa kulingana kufaulu na kusitawi katika maisha, Biblia inasema
The Bible says, honor your father and mother
mheshimu baba yako na mama yako, ndiposa ukaishi siku nyingi
so that you may live long and be blessed.
na ukaweze kubarikiwa.
Praise Jesus.
Jina la Yesu lipewe sifa.
That is another source of your destiny.
Kiini kingine cha hatima yako.
So don't be ignorant about it.
Kwa hivyo usipuuze msingi mwingine
Another foundation upon which your success is also built.
ambao kufaulu kwako kumejengwa ni wazazi wako wa kiroho.
These are your spiritual parents. And do not forsake,
Na hivyo usiwapuache,
do not ignore them.
usiwapuuze, wanabeba hatima yako pia.
They carry your destiny too. We need to be careful so that we receive every key that is able to unlock every door that is standing before us.
Tunahitaji kuwa makini ndiposa tukaweze kupokea kila ufunguo ambaye inaweza kufungua kila mlango
That is standing before us.
ambaye inasimama mbele yetu.
And I want to say this way, as I wind up this session, I also said, before we go in the house of God, to give anything in the house of the Lord, another key that will make you to be acceptable and be prosperous is to have peace with everyone.
Kwa hivyo nataka kusema hivi, ninapomaliza kipindi hiki, nilisema pia kabla tuende katika nyumba ya Mungu kupeana chochote katika nyumba ya Mungu, kiufunguo mwingine ambaye itakufanya ukubalike na ukaweze kusitawi ni kuweza kufanya amani na kila mtu.
Now, peace is an attribute of the Holy Spirit.
Na hiyo amani ni tunda la Roho Mtakatifu.
He is able to bear that in your heart.
Anaweza kuzalisha hiyo moyoni mwako ukimruhusu yeye awe maishani mwako.
If you allow him to be in your life. We must have peace with people.
Lazima tuwe na amani na watu.
We must be ready to forgive them.
Lazima tuweze kuachilia kusamehe na tuwe tayari kuwa na mahusiano.
And we must be ready to have a relationship. Praise the name of the living God.
Jina la Mungu aishie lipewe sifa.
Don't carry your offering with grudges.
Usibebe sadaka yako na wakati umebeba vitu utaweza kuchanganya na mnyororo wa baraka zako,
You will interfere with the chain of your blessings, that which God has already stored up for you.
kile ambacho Mungu tayari amekuwekea kwa jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Let nothing stop you from receiving what God has stored up for you.
Usifanye chochote kikuzuie kuweza kupokea kile ambacho Mungu ameweka kwa ajili yako kwa jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Lastly, above everything, the greatest command
Mwisho, juu ya vyote, amri kuu ni upendo.
is love. Amen.
Amen.
Love your God with all your mind and with all your heart and with all your strength.
Mpende Bwana Mungu wako na moyo wako wote na akili zako zote na nguvu zako zote.
Love your enemy as you love your neighbor as you love yourself.
Mpende jirani yako jinsi unavyojipenda,
And then love your enemy and pray for him.
na umpende adui yako na umuombee.
Praise Jesus.
Jina la Yesu lipewe sifa.